Akifunga maonesho ya siku ya chakula duniani kwenye viwanja vya Chamanangwe wilaya ya Wete, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Lela Mohamed Musa amesema kuimarishwa kwa taasisi hizo kutaleta athari chanya za uzalishaji.
Ili tafiti hizi ziwe na maana, ni lazima tuzifanyie kazi kwa wahusika. Kwa hiyo niombe sana sana tafiti zetu hizi ambazo zipo kwa ajili ya tafiti ya mifugo na tafiti za kilimo tuzifanyie kazi. Zanzibar ni kisiwa, tafiti hizi zitakuwa na msaada mkubwa sana ikiwa tutazitumia kutatua changamoto ya upatikanaji wa chakula. Haiwezekani Zanzibar pamoja na taasisi zote ambazo tuko nazo mpaka leo tunategemea vyakula kwa asilimia kubwa kusafirisha kutoka mikoa jirani na hapa.
Mapema Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar Shamata Shame Hamisi amewaagiza maafisa kilimo kuhamishia taaluma ya kilimo kwa wakulima mashambani.
Kazi iliyobakia ni kuhamisha utaalamu ambao tumeuona katika eneo hili la Chamanangwe. Sasa tuuhamishie, tuupeleke katika maeneo yetu ama mashambani, ili hiyo lishe bora ianzie katika maeneo ya shambani, tuzalishe kwa wingi.
Wananchi wetu wameweza kujifunza kwa upande wa kaskazini na kusini Pemba, na haya ndio ambayo yanatakiwa katika nchi yetu, kwa sababu wanatakiwa waone, wajifunze, na baada ya hapo wende wakatekeleze kwa vitendo katika maeneo yao ambayo wanayofanyia kazi.
Tuna lengo la kuhamasisha lishe bora, matumizi bora ya vyakula himilivu, kupunguza upotevu wa chakula ambavyo haya yote ni sehemu ya mabadiliko.
Ni Masanja Mabula.